Muelewe, Mungu ametupa neno lake ili Mungu aponye watu wake.
I want you to understand God has given us his word for God to heal his people.
Na kwa sababu niko hapa na Mungu ameniita nifanye hii kazi, nitakufungua katika jina la Yesu.
And because I'm here, and God has called me to do this work, I will deliver you in the name of Jesus.
Wewe kufanikiwa ni lazima, kuinuka ni lazima, kwa sababu hali ulionayo haitokani na Mungu, inatokana na jambazi aliyekuibia katikati hapo.
You prospering is a must. To arise is a must. Because what you have is not of God. It comes from a robber that has stolen from you in the middle.
Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na safari yake, ni msafiri mzuri, ana mali zake, ana mafanikio yake.
The Bible says one person had a journey. It was a journey. He had his possessions. He had his prosperity.
Akafika njiani, njia aliyopita.
And he went along the way. Along the way that he was passing.
Unajua mtu anaponyang'anywa hapo au anapoibiwa,
When a person, the possession is stolen, when they come to Dar es Salaam, they have their money in their pocket.
mtu akija Dar es Salaam ana hela zake mfukoni, mwenyeji anajua apite wapi asiibiwe, lakini mgeni anaingia kwenye uchochoro wa waizi, anapita njia isiyo sawa.
And the natives, they know where to pass so that you will not be stolen. But a visitor will go into a wrong road. They will pass in the wrong road.
Na kuna watu mlipita njia isiyo sawa kwa sababu wewe ni mgeni duniani, ukapita njia isiyo sahihi yenye wanyang'anyi, yenye majambazi, wakakunyang'anya.
There are people that had passed in the wrong road because you're only a and you have gone in the wrong path. They have robbers. They are thieves. And they stole from you.
Wengine ulienda kwa waganga ukafikiri ndio njia sahihi, kumbe umeenda kwenye njia ya wanyang'anyi.
Some of you went to the witch doctors, thought it was the wrong path, but it was a way of robbers.
Leo hata kama ulipita njia isiyo sahihi, lazima warudishe walichochukua kwako.
Today, even if you are drawn the wrong way, they must restore everything stolen.
Huu ni mwezi wa baraka, lazima uzione baraka.
This is the month of blessings.
Huu ni mwezi wa baraka, lazima uzione baraka.
You must see the blessings.
Lazima utembee kwenye baraka.
You must walk in blessings.
Kufunguliwa
Be delivered.
sio jambo la kuomba, sio jambo la kulia, ni jambo la kuamua kwamba niliangukia kwa waovu, sasa nimeijua kweli, na haya sio maisha yangu.
It is not something to pray for. It is not something to cry for. It is something to make a decision that I fell in the wrong people. Now I've known the truth. This is not my life.
Maisha yangu ni yale ya Wamisri ambayo wanafurahia maisha yangu na mimi nateseka.
The life is of the Egyptians. They are rejoicing of my life. And I'm afflicted.
Leo watarudisha katika jina la Yesu.
Today they will restore in Jesus' name.
Angalia jirani yako, mwambie kamata mwizi, kamata mwizi.
Catch a thief, catch a thief.
Mwambie tena kamata mwizi.
Tell your neighbor, catch a thief.
Mwezi wa baraka.
A month of blessings.
Mungu alikupa baraka, lakini katika safari yako umepoteza baraka nyingi.
God has given you blessings. But in your journey, you have lost many blessings.
Umeibiwa maisha yako.
Your life is stolen.
Maisha yako, hata kama nasema nafurahia safari ya mbinguni, lakini ukweli moyoni kuna mambo yanakusikitisha.
Your life, even if you're rejoicing in the journey to heaven, but the truth in the heart, there are things that are saddening you.
Maana Biblia imeandikwa hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, lakini unajiona wewe ni mkia.
Because the Bible says, you'll not be the tail, but the head. But you feel like you are a tail.
Biblia imeandikwa hautakuwa na mateso, nimekuja kukuponya, lakini bado una ugonjwa.
The Bible is saying, you'll not be afflicted. I have come to heal you. But you still have sickness.
Biblia imeandikwa hautakuwa chini, utakuwa juu.
Bible is written, you'll not be under, you'll be above.
Hautakuwa zero, utakuwa wa kwanza.
You'll not be underneath, you'll be the first one.
Hamtashindwa, mtashinda.
You'll not be defeated, you'll defeat.
Maisha hayatakuendesha, lakini unaendeshwa.
Your life will not drive you, but you're driven.
Nimekuja kusema kila maisha aliyokuambia Mungu yatatokea kwenye maisha yako.
I have come to say, every life that God has commanded will come to your life.
Itatendeka kuanzia dakika hii.
It will be done from this minute.
Sio itakuja kutendeka, inaanza.
Not that it will come.
Saa ile unasikia neno, saa ile unasikia neno, unasema hili ni la kwangu, litakuwa kama lilivyoandikwa, litakuwa kama lilivyosemwa, litakuwa kama lilivyoachiliwa.
It starts as you listen. The moment you listen, you say, this is mine. It shall be as it is written. It shall be as it is. It shall be as it is released.
Hey, simama juu waambie watu saba, neno la mwezi huu ni la kwangu.
Hallelujah. Stand and tell the word of this month.
Itakuwa kama lilivyonenwa, itakuwa kama lilivyoachiliwa, itakuwa kama Mungu alivyofanya.
It shall be as it is spoken. It shall be as it is It shall be as the Lord has commanded.
Pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive favor.
Pokea kibali, pokea nguvu ya baraka, pokea kubarikiwa kila mahali, pokea jeshi lisiloonekana, jeshi la kukutajirisha, jeshi la kunyang'anya kile ulichoibiwa kwa watu wengine, kuletwa kwako katika jina la Yesu.
Receive the power of blessings. Receive blessings. Receive and return everything that was you in Jesus' name.
Pokea jeshi la baraka, linaloamuru vitu vyako virudi, linaloenda kuchukua vilivyopotea kurudisha kwako.
Receive it. The army of Blessing that commands restoration, that can bestow what is stolen and bring it to you.
Sema ya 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 ya. Inua mikono, sema nitamcha Mungu, nitamwamini Mungu, nitamfurahia Bwana katika maisha yangu, nitafurahia neema niliyopewa, nitafurahia wokovu niliopewa.
Lift up your hands, say, I'll fear God. I'll believe God. I'll rejoice in the Lord in my life. I'll rejoice in the grace. I'll rejoice in the salvation I'm given.
Mimi sirudi nyuma, naenda mbele.
I will not turn back.
Mimi sikati tamaa, nainuka tena.
I will not lose hope.
Mimi sikai chini, nainuka na kuangaza.
I will not be, I will arise and shine.
Nitamfurahia Mungu aliyeniokoa, nitamwamini Mungu aliyeniokoa, nitamuishia Mungu aliyeniokoa.
I'll rejoice in the Lord. I believe in the God that saved me. I live in the life.
Dunia haitanisaidia, Mungu atanisaidia.
The world will not. God will help me.
Dunia ilinikataa, Yesu amenikubali.
Jesus has accepted me.
Nitainuka na kuangaza.
I will arise and shine.
Ni mwezi wa baraka. Kila mwizi lazima arudishe.
Every thief must restore. Must return. Listen.
Huu ni mwezi wa baraka.
This is the month of blessings.
Lazima ubarikiwe.
You must be blessed.
Lazima utoke kwenye hiyo hali.
You must come out of it.
Lazima uinuke na kuangaza.
You must arise and shine.
Lazima ustawi usiku na mchana.
You must prosper night and day.
Woo.
Life everywhere.
Na upako ambao Bwana amenipa uko live kila mahali.
And the anointing the Lord has given me.
Mkono wa Mungu uko live kutenda kila mahali.
The hand of the Lord is life.
Popote ulipo mkono wa Mungu uko live.
Wherever you are, the hand of the Lord is life.
Popote ulipo chumbani kwako mkono wa Mungu uko live.
Wherever you are
Popote ulipo hospitalini mkono wa Mungu uko live.
in the hospital, the hand of the Lord is life.
Popote ulipo magereza mkono wa Mungu uko live.
Wherever you are, the hand of the Lord is life.
Pokea upako wa baraka.
Receive the anointing of blessings.
Pokea upako wa kurudisha vilivyopotea.
Receive the anointing of restoring what was stolen.
Mwezi wa saba ni mwezi wa baraka wa awamu ya pili.
The month of July is the month of blessings. Second,
Lazima utembee na baraka, baraka za kuongezeka na kuzidishwa.
you must walk in blessings. Blessing, multiplications and additions.
Utatembea na jeshi lisiloonekana.
You will walk with unseen army.
Watu wengi unaowaona wanaonekana duniani wameshinda, hawajashinda kwa akili tu za kawaida.
Many people that you see, they are seen as they have prospered. They have not prospered in normal way.
Maeneo ya watu wengi wana mikono isiyoonekana.
Many areas, they have their hands unseen.
Sasa tunakuja na mkono wa Mungu usioonekana, lakini unatenda kupita mikono yote.
We are coming with the mighty hand of God. But
Watu wanamuona Musa, watu wanaona Musa, watu wanamuona Haruni, watu wanaona majeshi ya Wamisri, lakini wakiangalia Farao anasema hawa si Musa tu huyu, huyu si Haruni tu.
people will see Moses. People will see Moses. People will see Aaron. People will see armies of the Egyptians. When they look, Pharaoh says, this is only Moses. This is only Aaron.
Waganga wanamwambia sio Haruni peke yake, sio Musa peke yake, wana mkono usioonekana ndio unaofanya kazi.
They will tell, this is not only Aaron. This is not Moses. They have the hand unseen.
Nataka watu wakienda kwa waganga wanataka kushindana na wewe kibiashara, waganga ndio watakaowapa majibu sahihi kwamba yule sio yeye peke yake, ana jeshi lisiloonekana, ana mkono usioonekana, ana nguvu isiyoonekana, lakini ina udhihirisho kupita nguvu zinazoonekana, kupita nguvu za giza.
When people go to the witch doctors, they want to overcome you. The witch doctor, they will say, he's not alone. He has unseen army. He has the arm that is unseen. He has the power that is unseen. That surpasses the power of darkness.
Woo! Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Kila anayetumia nguvu za giza kupambana na maisha yako, kupambana na familia yako, sasa atapata habari kwa waganga wake kwamba huyu sio peke yake, kuna mkono wa ajabu, kuna kidole cha Mungu, kuna kidole cha Mungu ndio kinatupiga.
Whoever that is using power of darkness to fight with your life, to fight against your family, now they receive their news that this is not. There is an army. There's a finger of God.
Anaenda kwa mganga kusema nimetokewa na mambo mabaya nilipoenda kwenye biashara ya fulani.
They would go to the witch doctor. Bad things have happened. When I went to do business, and a witch doctor will say, what happens has happened to me.
Mganga aliyemfanyia uchawi naye anasema yaliyokutokea yamenitokea na mimi. Huyu ana kidole cha Mungu nyuma yake, ana kidole cha Mungu maishani mwake.
He has the finger of God behind. He has the finger of God in his life.
Haya, ya, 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 ya. Waambie watu watatu, kamata mwizi, kamata mwizi, kamata mwizi.
Tell three people, catch a thief. Catch a thief.
Farao alikamatwa mwizi, Farao alikamatwa mwizi.
Pharaoh was caught a thief. Pharaoh was caught a thief.
Musa alipotokea akasema nimekuja kukamata mwizi.
When Moses appeared and said, I've come to catch a thief.
Lazima Farao uachie watu wangu, lazima Farao uachie mali zao, lazima Farao uachie na mafanikio yao.
Pharaoh must let my people go. Let my people go. Let my possessions go.
Farao akawaambia,
Then he said,
Farao akawaambia, muondoke na watoto, muondoke na watu wenu, lakini ng'ombe na mali zenu mziache.
And Pharaoh said, live with your children, not your people, but your possessions, your cows.
Musa akasema, mwizi anapokamatwa lazima arudishe mara saba.
And Moses says, when a thief is caught, it must return 7 times.
Tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na mashamba yetu, tutakwenda na nyumba zetu, tutakwenda na mifugo yetu, hatutaacha hata ukwato, na tutachukua dhahabu zenu, tutachukua madini yenu, tutachukua.
There is multiplication that is. There is. We will take our
Aya.
Yeah.
Arise!
Inuka.
Arise!
Inuka.
Ambia watu watano, tutakwenda na vitu vyetu.
Tell 5 people will take our possessions.
Kila kitu lazima kirudishwe.
Ndio.
Everything must be restored.
Mwizi lazima arudishe.
A thief must restore.
Farao lazima arudishe.
Pharaoh must restore.
Ndio.
Mali lazima zirudishwe.
Possessions must be restored.
Hallelujah. Yeah.
Aya.
Yeah. Hiyo ni Kutoka 10 mstari kuanzia wa 8.
18 kutoka
Yes. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda?
kwa Farao akawaambia, nenda mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni akina nani?
Ndio. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu.
Tutakwenda na vijana wetu, hata kama waliiba watoto wako wanarudishwa,
Even if your children are stolen, they
Yeah.
na wazee wetu,
will be returned. And our old men,
Na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu.
na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu. Ukisikia ng'ombe au kondoo ni viwanda na biashara.
when you hear,
Yes.
Kondoo tu. Enzi hizo tunaposema kondoo ni kiwanda cha kuzalisha mali au pamba au manyoya ya kuzalisha nguo.
when you talk about it is an industry of production, possessions, cotton or fleece that produces clothes.
Una kiwanda tayari, una shamba tayari linalozaa sufu, linalozaa manyoya kwa ajili ya biashara ya nguo za thamani.
You have a factory already. You have a firm that produces fleece for business of the clothes that are worthy.
Endelea.
Tutakwenda na ng'ombe zetu.
Ng'ombe zetu.
Yes.
Sema ng'ombe.
Ng'ombe.
Say cows.
Ng'ombe ni biashara.
Cows are businesses.
Ng'ombe ni kiwanda cha ngozi.
Cows is a factory for leather.
Ukisikia zamani ng'ombe ndio utajiri.
When you hear cows back in the days,
Ndio.
Wakisema Ibrahim alikuwa tajiri, hawaachi kutaja ng'ombe, hawaachi kutaja kondoo.
when they say Abraham was wealthy, they'll mention,
Wameishia hapo.
Tutakwenda na ng'ombe zetu kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Aha. Kwa kuwa amen. Hatuachi hata ukwato.
Hallelujah.
Hatuachi chochote walichochukua watu wa giza. Watarudisha mpaka kwato ya ng'ombe.
Hallelujah.
Na Mungu akaambia, wakati mnaondoka, wamekula mali zenu hawa.
and God said, as you're leaving, they have taken your wealth.
Siku mnapoondoka, nendeni kwenye nyumba zao, waambie nataka dhahabu, nataka fedha.
As you're leaving, go to their houses and take gold, silver, and they will return.
Watarudisha. Na kwa siku moja Maisraeli walipata utajiri wa sekunde ambao wenzao wameutabikia miaka.
And in one day, the Israelites, they received the wealth of in seconds that others have.
Israeli walichukua kwa siku moja.
Israel only took it in a day.
Wanaofikiri wewe ndio umewatumikia, baada ya upako huu watajua wamekutumikia wewe siku zote.
Those who thought that you have saved them, after this anointing, they will know that they have been serving you.
Walikuona ufai, walikuona mjinga, wakaiba kila kitu kwa mahesabu yao, wakadivert maisha yako yakawa ya kwao, wakafikiri wamekushinda.
They saw you as unworthy. They saw you as a fool. They stole everything for their calculation. They divert your life. It became theirs. They thought they have overcome you.
Nasema ndani ya upako huu wa baraka na operation kamata mwizi, watajua kumbe siku zote wamekutumikia ni wewe.
I'm saying under this anointing, Operation Catching a Thief, they will know that they have been serving you always.
Hakuna atakayejisifia kwamba amefaidi kutoka kwako, bali Biblia inasema mtajisifia utajiri wa mataifa.
Kuanzia mstari wa 24 mtume Farao akamwita Musa na kumwambia, Haya, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu na waachwe.
Na waachwe biashara zenu, viwanda vyenu. Yaani adui yuko tayari akuachie wewe uokoke uende mbinguni. Akiona amekushindwa kuzuia kuokoka, anakuachia uokoke, lakini mali zako, utajiri wako, nyota yako anataka ishikilie.
Your possession, your wealth, yes, sir. He wants to hold it.
Na wengi wanakubali. Musa akasema hatuendi mikono mitupu.
And we are not going empty-handed.
Farao akasema niachieni ng'ombe zenu, mali zenu, dhahabu zenu. Musa akasemaje?
Pharaoh said, Moses said,
Soma.
Musa akasema, ni lazima utupe mkononi mwetu.
Akasema wote sema ni lazima.
Ni lazima.
it is a must.
Sio ombi.
It is not a
Ndio.
Huwezi kumwomba mjambazi.
request. You cannot request a robber.
Ni lazima utupe mkononi mwetu.
Wote sema ni lazima.
It is a
Watu watatu, ni lazima nipone, ni lazima nifanikiwe, ni lazima nipandishwe, ni lazima niteuliwe, ni lazima.
Mtumishi wa Mungu, Biblia nyingine inasema, you must provide us.
Inasemaje? Lazima utupatie.
Yes.
Waambie watu watatu, lazima, lazima nipate.
It tells you
Lazima nipate. Wiki hii, siku ya leo, mwezi huu, lazima nipate.
it's I must, I must, I must receive, I must receive, I must receive my business.
Lazima nirudishiwe. Lazima nipate afya yangu. Lazima nipate haki yangu. Lazima nipate biashara. Ay, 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 ay.
My God, my God, my God.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.